Lini mna safari ya kuondoka? Mnaelekea wapi? Iringa. Mnaenda kufanya nini? Kucheza nini? Mpira. Mimi nataka nizungumzie jambo moja ambalo ni la muhimu sana huko ambapo mnaenda, sawa? Nyie mnaenda kwenye mashindano, si ndivyo? Kuna kitu kimoja kinaitwa rushwa ya ngono kwenye michezo. Sawa? Yaani hili ni jambo kubwa sana ambalo linawakumba vijana wengi sana kwenye michezo sasa hivi. Tunaelewana? Kwenda kwenye mashindano, sawa? Kuna viongozi wenu mnakuwa nao, si ndivyo? Hii inawakumba watu wengi sana. Nyinyi na watemu kama watu ambao mpo kwenye academy, sawa? Unaweza wewe ukawa unacheza mpira uwanjani. Unapocheza mpira, maana yake kwenye team kuna watu 11 uwanjani, si ndivyo? Sasa tusema kwenye mpira, si ndivyo? Lakini kuna wengine wanakuwa sabu, si ndivyo? Sasa anaweza akaja kiongozi yoyote yule ambao nyinyi mnakuwa nao kwenye kambi yenu, si ndivyo? Anakwambia bwana, unaitwa nani? Zainabu, sikiza nikwambie. Mimi bwana nataka nikupe nafasi ya kucheza. Sawa? Ila sasa hii nafasi ya kucheza hii nikupe, sawa? Nataka nishiriki mapenzi mimi na wewe. Tunaelewana? Si unaelewana? Ehe, anakwambia mimi wewe yani utacheza mechi zote. Sawa? Kwa kuwa wewe unatamani kucheza na ndoto zako ni kucheza mpira, si ndivyo? Unaweza ukakubali kwa sababu amefanyaje, amekurubuni, si ndivyo? Sasa hilo jambo ni jambo ambalo mnatakiwa mlikatae sana. Huko ambapo mnafanyaje? Mnapokwenda. Sawa jamani? Yani wewe huko unapoenda uwezo wako ndio ukuonyeshe wewe ufanyaje? Ucheze, si ndivyo? Kama yeye anaona wewe huna uwezo wa kucheza, basi asubiri mpaka muda ambao wewe ataona una nafasi ya kufanyaje? Ya kucheza, lakini sio akulazimishe au akurubuni wewe kwamba ukimpa mapenzi ili wewe afanyaje? Akuruhusu wewe kufanyaje? Kucheza. Maana yake wewe utakuwa umetoa hongo ya nini? Ya ngono. Tunaelewana? Hivyo hivyo pia kwa wanaume, sawa? Yani wewe mwanaume unaweza ukarubuniwa hivyo hivyo pia. Mwamba tu anakwambia mwanangu, mimi jua wewe unajua mpira. Sawa? Yaani wewe mwanangu hata Messi haingii. Yaani wewe unajua kuliko hata Messi. Ila sasa nikitaka nikupe nafasi kwenye timu yangu, lazima mimi nifanyaje? Nikulawiti wewe. Sisi tunaelewana? Sasa na wewe una ndoto zako, unatamani siku moja kufika mbali, si ndivyo? Unakubali. Si unanielewa? Tunasema si mara moja tu. Lakini hiyo mara moja ndio inazalisha nini? Kwa hiyo mimi nawasihi sana na nawaasa vijana. Mimi ni kijana kama nyinyi tu, au sio? Kitoa magwanda tunakuwa tu vijana kama kawaida, si ndio? Nawaasa sana. Hii kwenye age yenu ambayo mliokuwepo sasa ndio age mbaya zaidi kuliko age yoyote ile kwenye maisha ya binadamu. Sisi tunaelewana? Wengi naamini kuanzia miaka 17 kwenda juu, si ndivyo? 17 tu 25 ukivuka hapa salama. 17 mpaka miaka 25 ukivuka salama, we mwamba. Sisi tunaelewana? Ukivuka hapo we maisha yoyote yale una uwezo ukaishi. Tunaelewana? Kwa hiyo hichi ni kipindi kigumu sana kwenu. Sana sana sana. Sasa ni namna gani ambavyo wewe unaweza ukajitengenezea mazingira mazuri ya kuvuka hichi kipindi? Ni wewe mwenyewe sasa. Sisi tunaelewana? Hakuna mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo ukiweza kujisimamia mwenyewe, naamini hichi kipindi mtakipita vizuri sana. Leo hapa mnamjua Dickson Job, si ndivyo? Mnamjua Kibwana Shomari, si ndivyo? Wale wote walisoma hapa hapa Morogoro Sekondari, si ndivyo? Wametoka hapa hapa. Msheli sikatokea hapa hapa. Kwa hiyo inawezekana hata wewe kesho ukawa nani? Mchezaji mpira mzuri sana kupitia hii platform ya hapa hapa Morogoro Sekondari. Lakini sasa umeona wao walipofika sasa hizi maisha yao yashakuwa mazuri kwa sababu hichi kipindi walikipita vizuri. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo na nyinyi pia mnatakiwa mkipita hichi kipindi vizuri ili muweze sasa kujitengenezea mazingira mazuri ya maisha yenu baadaye.